Malizia, labda kuelekea huo mchezo mnafanya kitu gani ili kuhakikisha timu yenu inashinda? In case kwenye tunazungumzia maombi, sijui dua na nini, unazungumziaje hilo?
Dua ni pamoja na kama mlivyosema ndugu mwandishi wa habari, kama mlivyosema kwamba tunaanza na nini? Yani hivyo vitu tulishavianza, na maana ndio maana tumefika kwenye dabi ya aungo ya pili. Na cha kumalizia, mimi nataka nikutoe hofu tu ndugu mwandishi wa habari kwamba hii dabi zitakavyokutana, nadhani we mwenyewe utakuwa shuhuda kwamba sisi tunachokiongea Mkafu sisi hawatusumbui. Na naona hata msemaji wao amesogea hapa kwa ajili ya kusema anaelewa hilo, na utakavyokuwa unamhoji utaona anavyotetemeka. Sisi huwa hatuwazi chochote kama uko Marakati. Tupo vizuri na tumejipanga, ishara matokeo yote yatakuwa kwetu. Asante.
Ngoja tumuite huyo msemaji wa Mkafu FC. Wakati huo anakuja, naomba mtupishe kidogo ili na yeye tuweze kumuona akiwa anaelezea kuhusu matarajio ya timu yake. Tajiri, umepoa, umepoa tajiri.
Sijapoa mimi.
Umepoa sana tajiri.
Sijapoa.
Karibu kiti. Wenzako walikuwa wawili, wewe umekuja mmoja. Tuambie, ni kwamba unajiamini sana au tatizo ni nini?
Mimi sina shaka wala sina hofu kwa sababu najua hao ni nyuki wa mashineni. Nyuki wa mashineni daima siku zote wao hula tu unga, hawezi kung'ata. Umeona? Kwa sisi tumejipanga. Unavyosikia tu jina lenyewe Mkafu, tumejipanga vizuri. Tuna uhakika kwamba hii dabi sisi tunaenda kushinda safari hii.
Mkafu kwa neno hilo ni la Kibena, likiwa lina maana gani?
Ina maana kwamba sisi kule kwa kawaida, yani Mkafu kulikuwepo na mti mkavu. Ndio maana ya nani ya tafsiri ya neno Mkafu. Leo kulikuwa na mti mkavu. Yani ule mti mkavu kwa maana hiyo ni kwamba kwa kawaida yani tuseme kwamba upo sehemu ya nani ya kitongoji cha Mkafu. Ndio maana tukaitwa kitongoji cha Mkafu kule. Kwa hiyo sisi tunajiamini, tuna uhakika kwamba tunaenda kushinda.
Kwa hiyo Mkafu unahusiana nini labda na huu kuelekea huu mchezo, labda Mkafu, yani hilo jina tu linakupa ujasiri kiasi gani kusema unaenda kushinda?
Tunajiamini kwa sababu sisi kile ni kitongoji chetu na kitongoji chetu kinaitwa Mkafu. Kwa hiyo tunaenda kutetea kitongoji, tuna uhakika. Yaani sisi tunaweza tukasema hawa jamaa hawa wao hata raundi ya kwanza wanasema kwamba sisi tuliponea chupuchupu. Hapana. Wao ndo walikoswa mara nyingi. Tulijaribu, tulijitahidi ili tuweze kuwafunga, lakini kidogo walijitahidi yani. Lakini kwa safari hii hawaruki kamba, lazima tunawapiga hawa. Hawa ni kuku wetu sisi, lazima tuwachinje. Na hatuwezi kuchinjia manati, sisi tunawachinja kwa kisu, tunasubiri waingie ndani, tunawakamata, after then tunawamaliza.
Inaonekana kwenye kuongea huko vizuri sana, lakini ukiangalia kwenye hali ya utekelezaji unaonekana kabisa hauna mikakati namna gani umejipanga. Labda tumsikilize ndugu yetu huyu aliyesogea hapa.
I say imenipa hamasa ya kuja kuongea pale ambapo wanasema tulimbahatisha. Akili wazi kwamba ile game ni kwamba alishambuliwa mithili kwamba ni nyuki ambaye ameenda kuchokozwa aliyekuwa ametulia kwenye mzinga wake. Ndugu mtangazaji, kitongoji cha Mkafu, kwanza historia ya kumpiga Ukomola Kati tulishaifuta. Na mpaka leo tunaelekea mchezo wa leo, wao ndo underdog kwetu. Wao mwaka jana tulichukua ubingwa mikononi mwao. Kama mtu tumechukua ubingwa mkononi mwao, atasemaje kwamba sisi tulibahatisha?
Unaombwa kuwa mvumilivu ili usikie madongo ya mtani wako kuelekea mchezo. Hapa ni sindano zitakuingia, dawa zitaingia ili upone. Hebu endelea kutupa vitu. Unamwambiaje huyu ambaye anasema mwaka jana amekupiga, mmetoa sare na mnaelekea kupigwa leo, unasemaje?
Labda mimi nasema kwamba sina shaka. Kwa sababu ya nini? Hebu jiulize hata sasa hivi kwenye msimamo wa ligi wao wapo nafasi ya ngapi? Alafu atutishie sisi. Sisi ni wa pili, wao wangapi waulize. Sisi tuna uhakika hawa tunawapiga, hawa ni kuku wetu. Hawana sababu ya kusema watatuchinja sisi.
Azungumzie dabi. Hapa tunazungumzia dabi, azungumzie dabi.
Na ndo dabi hiyo ni kwamba sisi tunawapiga hawa, tunawapiga.
Dabi tunayocheza ni ya mimi na yeye.
Hawana cha kutushinda sasa hivi.
Ndugu mtangazaji, asitoke kwenye swali. Hapa tupo kuzungumzia dabi. Abaki focus ya dabi. Ninamuelekeza. Raundi ya kwanza timu yangu ilicheza na timu ya Mkafu ikiwa na majeruhi ya wachezaji 7.
Timu yangu iliingia kucheza ina wachezaji 11, sababu amebaki mchezaji mmoja tu